Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, karibu tena Kismat kwa habari na matukio mbalimbali, huku siku ya leo tukiwa tuna taarifa mbaya sana ambayo imetokea mkoani Arusha huko maeneo ya Arumeru. Hii ni baada ya kijana anayefahamika kwa jina la Goodluck Teveli kukutwa amekatwa shingo, kwamba kichwa chake kwa kimetenganishwa na kiwiliwili. Na hii inasemekana kwamba kijana huyu basi hakuwa na ugomvi na mtu yoyote, bali alikuwa ni kijana ambaye ni mstaarabu tu, na anasema hata wakati akiwa akitumia hata vilevi au akiwa anafanya kazi zake hajawahi kuwa na ugomvi na mtu yoyote. Inasemekana kwamba siku 4 zilizopita, ambayo ilikuwa ni majira ya usiku, mida ya saa 4 usiku tu, wanasema watu walisikia kelele na walipofika eneo la tukio walimkuta basi Goodluck Teveli akiwa amelazwa chini na akiwa amekatwa shingo, koromeo liko nje. Na tofauti na hapo pia kwamba wanasema kichwa kikutoka kabisa kwenye kiwiliwili chake, bali kuna kinyama tu kidogo ambacho kilikuwa kimeshikilia kichwa hicho. Viongozi wa kijiji hicho wamesema kwamba Goodluck Teveli yeye alirudi tu nyumbani, na wakati amerudi nyumbani basi alikuja kama na mabanzi hivi, alipofika aliyashusha na alitoka kidogo. Na mke wake anasema kwamba alivyotoka kidogo basi alisikia kelele huko upande wa pili, ndipo alipoenda kukimbia na kushuhudia nini ambacho kimetokea. Na wanasema walimkuta Goodluck katika hali hiyo na alikuwa ameshapoteza maisha, japokuwa kijana wa kwanza ambaye alishuhudia tukio hilo alisema kwamba alikuta Goodluck akiwa na hema kama ng'ombe vile wakati amekatwa shingo hiyo, na wanasema kitu ambacho kimemkata shingo hiyo basi ni kitu cha ncha kali. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari na matukio mbalimbali. Pia mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hebu msikilize hawa mashuhuda wachache na viongozi wa kijiji hichi cha Arumeru Soko Mbili wakizungumzia kuhusu tukio hili.
Kufika saa 4:30 nilitoka mjini, baada ya kukaa kidogo nikasikia kilio muda wa saa 5 kamili usiku. Nikakimbia, nikatafuta mahali kilio ilipo, nikafika maeneo hapo, nikamkuta Bwana Goodluck amelala hapo chini kwenye kona pale karibu na nyumbani kwake, si mbali sana. Tukakuta amelala hapo, tukawapigia polisi. Polisi wakatokea kuja, wananchi wakaanza kuleta taharuki, nani kaua, nani kafanya nini, wengine wakaingia milimani kila mahali, lakini hawakufanikiwa jambo lolote. Lakini wananchi baada ya siku moja, wananchi walimpigia simu muda wa saa 2 nikiwa sokoni kazini kwangu, wakaniambia, mwenyekiti, naomba ufike hapa, kuna jambo tumeligundua. Nikawaambia kwamba kuna jambo, naombeni basi utulivu, nitafika alafu tuzungumze. Nikakutana nao watu 12 katika nyumba fulani pale ya familia pamoja na familia. Nikawakuta kama wana hasira. Wakasema marehemu mke wake anasema kwamba wakati alipokuja saa 4:30 alikuja na banzi na nguzo moja. Akasema kwamba, nikamwambia mume wangu unaenda wapi tena? Akasema narudi hapa, kuna mtu ameniita. Akasema hakumuona tena. Baada ya dakika 10 kasikia kilio. Ndio sasa kakuta mauti yametokea. Kwa hiyo wale watu wakawa wanasema kwamba wanamuhisi yule, kwa sababu yule waliokuwa wanamuhisi yeye ndio mtu wa kwanza kufika, akakuta marehemu amekata roho. Akasema akamkuta marehemu akikoroma kama ng'ombe vile anakata roho. Baadaye nikamuita bibi, bibi akalia, tukamchukua.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.